Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu pamoja na wakulima wa mahindi wameiomba serikali kupitia kwa bodi ya uhifadhi wa chakula SFR kufungua kwa upesi hifadhi ya nafaka na mazao na kununua mahindi yao kwa shilingi 3,500.
Cereal wamefunga kwa muda mrefu sana, hajafunguliwa. Sasa tungependekeza cereal ifunguliwe na inunue mahindi kwa 3,500 ndio tutaona vizuri hiyo hapo, tutaona vizuri.
Na mahindi bado iko kwa manyumba, watu hawajatoa mahindi, wanangojea serikali wafungue cereals, kwa sababu hao wakulima wakubwa wanategemea cereals sana, na wamekuwa wakitegemea kwa miaka zote cereals, na kwa sasa hawajafungua.
Mahindi hayo ni yale wakulima walivuna mwaka uliopita na tegemeo lao kwa sasa ni wasagaji wa kampuni za kibinafsi ambao hununua kwa bei ya chini.
Watupee ile magunia bado wanaye, tujue ni kiasi gani, ili tuimize strategic food reserve wapate kuchukua hiyo mazao, kwa sababu hii wakati tuko na janga ya coronavirus hatujui itachukua muda gani, na huenda ikafika ile wakati tutasema tukuwe na total shutdown, hakuna kutembea, ili watu wapewe chakula tukiresume ile quarantine. So ningependa kuhimiza wakulima, tafadhali, yale mazao mko naye mtoe ingie kwa soko ili ipate kununuliwa na millers vile wananunua saizi hapa.
Wakulima wa Uasin Gishu walivuna magunia milioni 4.1 huku zaidi ya magunia 2240 yakiwa yangali na wakulima.
Wakulima bado wako na mahindi katika store zao.
Hata hivyo, gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago alipinga kuagizwa kwa mahindi na serikali, akisema kuwa wakulima wako na mahindi ya kutosha.
Kabla tuende kwa importation, tukusanye hii mahindi ambayo wakulima wako nayo, serikali iweze kununua, na serikali isinunue mahindi na kuweka kwenye ghala hapa katika Eldoret ama Kitale. Mahindi nunuliwe na isafirishwe moja kwa moja kwa kaunti ambazo kuna upungufu wa chakula. Sisi kama NOREB tunasema store ya Samburu ipelekewe mahindi ikae standby. Stores ambazo ziko kaunti zenye tuko na uhaba ya chakula, hizi mahindi nunuliwe isambazwe. Ile deficit sasa itapatikana, the actual deficit, hiyo ndio tutataka serikali sasa wafanye importation.
Kwa sasa kilio cha wakulima hawa ni kwamba serikali isiweze kuagiza mahindi kutoka nje hadi pale watakapouza mahindi yao katika bodi ya mazao na nafaka. Dan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.